Kuna utulivu wa hali ya juu. Nimefika hapa tangu saa 4. Kuna utulivu, kuna utulivu, kuna amani, kuna nidhamu.
Sawa. Ndio.
Tunafuata maelekezo ya polisi kwa utulivu.
Sawa.
Lakini sasa polisi wanatuvunja moyo, ile furaha yetu inaingia nyongo. Wanatuambia tusiingie kule kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba haya ni maelekezo ya polisi. Sasa mtu ambaye hatuna fujo, tunafuata maelekezo yao. Kwa nini wasiweze kutupa nafasi ili ikatimia ile furaha yetu? Tukampokea kiongozi wetu kwa shangwe, kwa furaha, kwa vigeregere, naye akawa na hamasa kwamba kumbe Tanzania wananipenda, wananitia moyo, kile ninachokifanya kinawagusa, wanapenda waendelee, niende kufanya zaidi. Unaona?
Lakini ndugu Mwita, hata hapa sinatosha kumlaki kiongozi, maana atapita katika barabara hii na kuelekea kule Temeke kwa ajili ya kufanya mkutano pia.
Naam. Haitoshi. Haitoshi kwa sababu 2020 tuliingia kule ndani kwa amani, polisi walikuwa na ulinzi mzuri, tukampokea, wengine tukabahatika kumshika mkono, akaja mpaka akaenda. Na leo kwani wasituruhusu? Kutuzuia ni kutufanyia fujo, kutuzuia ni kutuhujumu furaha yetu. Sijui wanadhani tutafaidi nini eh? Kwa hiyo wangeacha tutimize mapenzi yetu kikatiba, kisheria, ili mradi tu tunakuwa watiifu kwao, tunaelekeza, tunafuata maelekezo yao ya usalama, waje kwa wingi, wagadi, tufanye furaha yetu ya kumpokea rais wetu mtarajiwa, tumsindikize mpaka hapo. Kwani watuzuie? Wewe umekuwa hapa mwandishi wa habari, umeona fujo inatokea?
Hapana.
Umeona lolote watu hatutii polisi? Kwa nini watuzuie? Uwanja wa ndege ni wetu, sio wa polisi, sio wa serikali, ni wetu sisi wananchi, tuna haki ya kuulinda pia.